Ngangari. Hebu tusalimiane namna hii kila mtu. Mimi nataka nianze kufungua hii mkutano na niweke ile ajenda ambayo imetuleta hapa. Jambo la kwanza, mimi niko hapa kuwakilisha Raila Amolo Odinga. Na nimekuja hapa kuwauliza watu hapa Jogoo ndani ya hii constituency ya Msambweni, tutatembea na Raila Amolo Odinga. Na nimekuja kuwakumbusha tu ile ajenda ambayo ya baba na mama wamesema. Jambo la kwanza, Raila Amolo Odinga amesema namna hii: watoto wetu kuanzia chekechea, kwa kesi hapa Kwale akishirikiana na Profesa Boga, mpaka primary, mpaka secondary, mpaka tertiary, mpaka university, hakuna malipo tena ya kusoma katika shule hizo. Raila Odinga akasema namna hii. Raila Odinga akasema namna hii. Anasema kwamba kina mama ambaye ni wajane ama wamezaa ama bahati mbaya walipata mimba, jamaa kaingia mitini, kwa serikali yake watasaidiwa wanapostahili. Raila Odinga akasema namna hii, anasema yeye katika serikali yake mtu yoyote ambaye anasota, yani ikiwa wewe mfuko mtupu, mambo hayakuingiana, katika serikali ya Raila ikifika tarehe 30 unasikia simu inalia titin, 6,000 zimeingia. Tumeelewana? Ama nirudie hiyo? Ikifika tarehe 30 na wewe umesota, hukupata kitu, hali ngumu, unasikia inalia titin, 6,000 imeingia. Tumekubaliana mpaka hapo? Raila Odinga akasema namna hii, tunataka hapa mnisikize kwa makini. Raila Odinga amesema Wakenya wote wanaojiweza na wasiojiweza ambao wanahitaji msaada kwa matibabu atawapatia kitu inaitwa Baba Care. Sasa mimi nataka niwaeleze Baba Care, muielewe vizuri. Baba Care ni cheti ambacho kitakupatia uwezo wa kupata matibabu, na tena muelewe, matibabu sio lazima upae katika hospitali ya serikali. Mnapata mpaka hapo? When you have Baba Care, sio lazima uende hospitali ambayo itajengwa na Profesa Boga ndio upate matibabu. Unaweza enda hata Aga Khan, hata Pandya, hata Mombasa Hospital, hospitali yoyote. Tumeelewana hapo? Ukiingia namna hii unapeana cheti na umeanza kupata matibabu. Tumeelewana mpaka hapo? Baba ameweka ajenda yake wazi ya kupigana na ufisadi na kuleta usawa katika taifa letu, sivyo? Sasa nataka niwaulize, Baba na William Ruto mnaweza walinganisha kweli? Mnaweza walinganisha kweli? Nimeanza kusema yale baba ambaye angekuwa ayafanye ama atakayoyafanya, kwa sababu baba ni mweka ahadi. Raila Odinga anajulikana kuweka ahadi. Alisema tutapata katiba mpya, tulipata hatukupata? Alisema tutapata ugatuzi, tulipata hatukupata? Alisema free primary education akiwa na Kibaki, ilikuja haikuja? Nataka niwaulize watu wa Msambweni hapa katika Jogoo Ground leo, huyu William Ruto mshawahi kumsikia ameweka ahadi akakamilisha? Hata moja iko? Nauliza, hata moja iko? Na nimekuja kuwakumbusha tu, mimi unajua kazi yangu ni kuwakumbusha sahihi. Kuna watu hapa wanawaletea hapa, jana nasikia alikuwa hapa manjuzi. Juzi akaongea sana hapo Ukunda, sivyo? Uko wapi? Masai? Nataka niwaulize, huyu William Ruto aliongea hapa Masai juzi, si ndio naibu wa rais huyu?
Si ndiye huyu alikuwa naibu wa rais kuanzia 2013, 2014, 2015, 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, si ndio huyu huyu? Na wauliza, kama haya anayoyasema hakuweza kufanya hata moja alipokuwa naibu wa rais, atayafanya sasa kweli? Tuambiane ukweli, atayafanya sasa? Mimi nimeshangaa na ndugu yangu huyu hajielewi, hajui mbele wala nyuma. Jana nimemsikia akisema, juzi nimemsikia akisema ati oh, hii kupunguzwa bei ya unga ni siasa. I want to remind you, William Ruto, iwe siasa isiwe siasa, almuhimu bei ya unga ifanya nini? Ama nirudie hiyo, iwe siasa isiwe siasa, almuhimu bei ya unga ifanya nini? Na mimi namjua Raila Amolo Odinga. Raila Odinga katika roho yake ni wananchi, na nina hakika baada ya tarehe 9 ambayo ni wiki 2, Raila Odinga ataweka mikakati kabambe ya kuona kwamba bei ya unga inabaki chini, hali ya uchumi ya mwananchi ipande juu, sivyo? Matumizi yashuke chini. Tumeelewana? Tumeelewana? Na mimi nataka niwaambie, mimi ushangaa na watu ambaye kwanza viongozi wa hapa ambaye wanamleta William Ruto wananishangaza sana. Yaani wewe William Ruto, hata ukikubali hiyo argument yako ambayo unasema ati hii 2017 handshake imeleta vurugu, even if we go with that argument, haya yote ambayo unayasema from 2013 mpaka 2017 mbona hukuyafanya? Nauliza, 2017, 2013 mpaka 20, hakuna bodaboda hapa? Ilikuwa haziko? Mama mboga walikuwa hawako? Walikuwa hawako? Mbona hukuwafanyia miaka hata kidogo basi, hata kidogo useme hii nimeanza nitaendelea bado? Alifanya kweli? Kwa hivyo mimi nimekuja kuambia yule ni yule yule tu. Tabia ya urongo anayo, tabia ya uwizi anayo, za mashamba anazo, za fertilizer, za mahindi, ufisadi. Ama nirudie hiyo. Waswahili wasema mgala muue na sasa wewe kama sifa ni yako ni yako, sivyo? Kama sifa ni yako, kama huyu Boga hapa ana sifa ya kupenda elimu, sifa yake. Ana sifa ya kutumikia wananchi, sifa yake. Ana sifa ya kujenga water pans kila mahali, sifa yake. Hiyo ni yake, sivyo? Matendo yake sifa ni zake. Mimi nataka niwaambie na nasema ukweli, William Ruto sifa zote anazo. Sifa zake zote twazijua. Sifa ya Ruto ya kwanza ya ufisadi anayo hana?